Kikaango cha mahaba, cha mahaba.
Kikaango cha mahaba. Anajua watu mnakuwa design fulani hivi. Tumeona comment ni nyingi ambazo mnaendelea kucomment kuhusiana na maswali hapa kwenye Kikaango cha Mahaba kutoka QTV. Leo tumetembelewa na mlimbwende hapa Faraji. Nadhani wengi wenu mnamfahamu huyu hapa TikToker. Wenyewe mnaitwa TikToker?
TikTok.
TikTokers. Wana chama chao wa TikTokers. Wako wengi wanaandaa safari ya kwenda Uturuki. Au vipi bwana? Naam, kama kawaida Ngosha hapa, Alex Fighter, fighter mwenye fighting zake, Mnyamwezi wa Unyamwezini, mtoto wa babangu, mtoto wa Mgeta. Leo niko na mlimbwende kama unayemuona hapa, ni mzuri kweli kweli. Nadhani nimetamani kufahamu mambo yake ya mahusiano yanahusiana na nini. Au vipi bwana? Karibu jitambulishe watu wakufahamu.
Au kwa majina naitwa Faraja, Faraja Cute. TikTok na Instagram natumia hivyo Faraja Cute, lakini kwa jina naitwa Faraja Jaluo, ndio jina langu halisi.
Faraja, karibu kwenye Kikaango cha Mahaba. Hapa tunazungumzia mahusiano tu. Utupe experience yako. Watu watajifunza vitu vingi sana kwenye historia yako ya mahusiano, na kulingana unavyojibu maswali watu wanapata elimu na itawasaidia. Unaweza ukatuambia ukisikia kitu mahusiano unajua nini kuhusu mahusiano?
Kuhusu mahusiano, jamani, subirie. Ngoja ni wenyewe huko. Ngoja.
Twende hivyo hivyo, wewe usijali.
Subiri. Kuhusu mahusiano.
Yaani ukisikia mahusiano yani au ni magumu sana.
Na mahusiano ni magumu. Siyaelewagi hata.
Nini kilikufanya usiyaelewe?
Kilinifanya nisielewe mahusiano, vijana tu wanasumbua.
Vijana wanasumbua. Sio nyinyi watoto warembo wazuri ndio mnasumbua.
Mahusiano yako 50-50. Mwanaume atasema mwanamke anazingua na mwanamke atasema mwanaume anazingua. Sema inakuwa tu ni kitu ambacho labda hujapata mtu sahihi kwa muda huu.
Ushawahi kufumania?
Yeah.
Ilikuwaje? Mtu ambie.
Nilivyofumania
Yaani uliwakuta wapi? Yaani nani alikwambia? Alikusanua oya huku kuna jambo huku.
sikuambiwa hata. Ni kitu ambacho nilikuwa naenda kuchukua chaji. Nilisahau chaji yangu ya simu
Kwa jamaa geto kwake.
kwa jamaa yangu.
Ulisahau muda gani?
Nilikuwa na safari, nilikuwa nasafiri kama ilikuwa ni Ijumaa, Jumamosi, Jumapili nilikuwa nasafiri. Sasa ile Ijumaa nilikuwa kwa jamaa na Jumamosi nilikuwa kwa jamaa. Jumamosi ile ambayo ni mchana niliondoka kwa jamaa nikaenda zangu kwa rafiki yangu moja kwa na birthday nikaenda. Nimerudi jioni sasa nika nimesahau chaji kwa sababu nilikuwa nataka nichukue chaji ili niende nyumbani kujiandaa ili asubuhi niondoke. Nikamkuta jamaa ile jioni kwa sababu nilichelewa, nilipata ilikuwa Kigamboni, nilichelewa kurudi.
Usiku.
Usiku nikarudi, kwa nilipoenda nikamkuta jamaa yuko na manzi yake.
Mlango ulikuwa umefungwa?
Au ulikuwa hujafungwa sebuleni.
Kwa hiyo ulifika tu ukafungua au uligonga hodi?
Nilifika tu nikafungua sababu nilikuwa na ufunguo. Ningekuta hata pamefungwa ningefungua kwa sababu nilikuwa na ufunguo.
Kumbe ulikuwa permanent mpaka ushafua au funguo zilikuwa nyingi. Kila anayekuja anapewa yake.
Kila mtu anakuja mpaka kwake. Vijana.
Ulimkuta kwenye vazi gani?
Walikuwa nyumbani.
Akiwa kwenye vazi gani?
Vazi la kawaida.
Sasa kama fundi bomba
Mwanamke anaweza kafundi bomba kavaa nini? Mtandio. Fundi bomba.
peke yake.
Mtandio na yuko na jamaa.
Na mwamba alikuwaje?
Walikuwa na si unajua wana hug.
Ulivyowaona ukafanya nini?
Sijafanya kitu nikaondoka.
Na wao hawakukuuliza?
Aliniuliza jamaa alinifuata jioni.
Jamaa baadaye au siku hiyo hiyo?
Siku hiyo hiyo.
Muda ule ule?
Alikaa kama Lisaa moja hivi akaja nyumbani.
Akakwambia nini sasa?
Hana cha kuniambia, sikuomba msamaha tu.
Anisamehe. Na ulichukua muda gani kumsamehe?
Kumsamehe. Ilichukua muda. 'Cause nilikuwa nampenda pia. Kwa hiyo siku mbili tu.
Kama siku mbili au moja ukamsamehe.
Nikamsamehe kaisha.
Na alikuwa anatumia nini kukuombea msamaha?
Naomba msamaha. Jamaa anajua mimi napenda out.
Kwa alikuchukua nini akakutoa out kidogo? Au kwa anakupa maneno matamu?
Eh.
Anakwambia ilitokea na nini?
Ehe.
Okay. Jambo zuri. Wewe ushakufumaniwa?
Yeah.
Ah, ngoma draw. Kabla huja, yani ulifumaniwa kabla huja kufumania au ilikuwaje?
Nilifumania kipindi nishafumania.
Ni nani huyo huyo au mtu mwingine? Bwana we.
Hadi mwingine.
Mwingine ndo alikufumania. Ehe.
Alafu kanifumania na yule yule.
Ah. Yupi alitangulia? Yupi alitangulia?
Yule sideti naye ila tupo kwenye mambo ya issue za kazi kazi nini.
Yaani uliyefumaniwa naye? Ah, mlikuwa mnajichangamsha tu ile.
Sio kuchangamsha, yani tulikuwa kuna issue za kazi. Yani issue.
Mhm.
Yeah.
Ah, yaani
Jamaa akanikuta, yani mimi huwa naingiza sauti kwenye hizi product. Yeah. Kwa hiyo jamaa alikuja na product yake, nataka nimuingizie sauti nyumbani.
Nyumbani kwa nani?
Yes, nyumbani.
Kwako.
Siku nilikuwa najisikia sikia vibaya, nikatoka nje pale. Simu ya jamaa nilikuwa sipokei kwa sababu tulikuwa tumegombana kama jana yake. Kwa asubuhi ile usiku yule jamaa yule mwingine akaja akaniambia nataka tuingize sauti nini, nikamwambia fresh, nikaingiza kama dakika 15 tu hata sijapita.
Mhm.
Nilikuwa nishamaliza ndo nataka kushuka, nikaona gari la jamaa.
Mwamba huyo hapa.
Mwamba huyo hapa. Haya, akaambia sasa jamaa nataka sasa urudishe gari nyuma tuondoke. Sasa jamaa anipigia simu sipokee.
Ah, yani gari wote walikuwa na gari. Gari zilikuwa mbili. Upo kwenye gari ya mtu mmoja. Kwenye nje pale. Kwa hiyo ila hajakuona.
Alihisi akanifukuzia na gari akanifukuzia.
Kwa mle mlikuwa mna hagi hagi nini, si unajua zile.
Hatujahagi, hatujafanya chochote, ni hata huo muda wa kuhagi, hata kupeana salamu kwa mkono ilikuwa hamna, kwa sababu nilikuwa na homa homa.
Ah, ila alikuwa ni mtu wako.
Yaani ni mtu ambaye sio mtu wangu sio kwamba kivile, yani ni mtu ambaye nishawahi kuwa naye kwenye mahusiano zamani.
Sio mtu wako kivile, yani sio. Ah, changamsha damu.
Sio changamsha damu.
Sasa ndio kuja kuchangamsha damu.
Hapana.
Anapasha kiporo. Faraji, unakumbuka mara ya kwanza kabisa kuingia period? Ilikuwa wapi?
Kwenye basi.
Du. Ulikuwa ushapata elimu kuhusiana na period?
No.
Kwa hiyo ulivyoiona ilikuwaje?
Niliona kwa mara ya kwanza nilishtuka. Nikamwambia mama ambaye nilikuwa naye.
Ulikuwa na nani kwenye gari?
Mamangu ajali niseme. Yeah, nikamwambia.
Ukamwambia. Okay. Na ulikuwa usema ushakuwa na hiyo elimu.
Kwa sababu nilikuwa tayari nishamaliza 7.
Hiyo hali na kufanya mapenzi kipi kilitangulia? Ulianza kipi?
Nilianza hiyo hali kwanza.
Ndio ukaja. Hivi yule mwanaume wako wa kwanza mlikuwa wapi?
Yupo
Yaani mlikutania wapi?
huko da.
Wa kwanza kabisa. Ilikuwaje mpaka mkaanza mahusiano? Ulimpenda au yeye ndo alikuapproach, ilikuwa kuwaje?
Sijui hata. Tulipendana.
Siku ya kwanza nasikia story nyingi sana. Hem, tupe experience yako kuhusiana na siku ya kwanza. Kila mtu anasema lake hiyo, mara sijui lini, mara nini. Kwako wewe ilikuwaje?
Inauma.
Inauma.
Mungu wangu.
Lakini uvumilivu ulikuwa wa kutosha.
Uvumilivu muhimu.
Kwa nini ulivumilia?
Sijui hata.
Ulitegemea kwamba kuna kitu kinakuja kizuri mbele au?
Hamna.
Sasa ulivumilia nini?
Basi tu.
Hmm?
Basi tu.
Okay, mlirudia mara ngapi?
Hiyo ngumu.
Haina idadi. Mpaka pale ulipozoea. Wow.
Na nani sasa?
Na yule jamaa wa kwanza, namzungumzia wa kwanza.
Mara moja.
Ah, ukabadilisha.
Sikubadilisha. Nini lakini sikubadilisha.
Ukaendelea naye yule yule. Ah, sasa ukubadilisha ulibadilisha.
Nibadilisha.
Hivi ni kwa nini anakuwaga ni mara moja mnabadilisha? Kwamba hiyo ya kwanza ina tatizo?
Ya kwanza, no? Haina tatizo.
Kwa nini sasa mlibadilisha?
Sijui hata kilitokea nini. Tukagombana.
Ulimchukia?
Eh?
Ulimchukia?
Sikumchukia.
Ulimpenda?
Eh.
Anaishi wapi huyo mwamba?
Mwamba yupo Temeke.
Anaishi Temeke. Mshakuonana?
Tunaonanaga.
Ah, vipi ashakukumbushia?
Hamna kikao.
Kaoa. Hajawahi kukukumbushia? Ah, acha utani.
Kweli.
Ikitokea anakukumbushia,
Hamna.
utakataa?
Eh.
Kwa nini?
Sijai kwanza kurudiana na ex.
Hmm?
Kurudiana na ex yoyote.
Kwa nini waga haurudiani na ex?
Sasa sehemu ambayo ni tayari labda imenipatia maumivu nirudie tena nini? Naanza maisha mapya.
Ulishawahi kuwaumiza watu wangapi?
Wengi.
Na wewe ushawahi kuumizwa na wangapi?
Wanaoniumiza wengi tu mpaka leo naendelea kuumizwa.
Wanakuumiza kwenye engo ipi haswa?
Wengi hawanielewi yani. Unaona nipo. Unaona
Ah, nimefuatilia sana mahusiano yako. Inaonekana wewe huaminiwi sana na wapenzi wako.
kabisa.
Unahisi shida ni nini?
Wengi wanaamini katika mtandao.
Unahisi una mabwana wengi? Mtu gani mzima ashakutongoza ukashtuka ukasema, "He, huyu baba."
Wa wapi sasa mtaani wa wapi?
Yaani kokote tu yani kwamba ukasema, "He, jamani huyu baba, mbona mtu mzima sana?" Alikuwa kama ana age gani hivi?
Yule babu yangu kabisa.
Alikwambiaje?
Mimi amenipenda. Atanihudumia kivyovyote. Ananipa chochote ninachokitaka.
Ah, dada kichezea kuhudumiwa wewe na maisha yalivyo tight hapa.
Wakati.
Rafiki yako gani wewe unamshirikisha mambo yako?
Rafiki yangu Samira.
Samira ulivyomwambia kuhusiana na huyo mzee alisemaje?
Mimi na rafiki yangu mara nyingi wetu tunapendaga sana siwezi kucheka cheka. Kwa hiyo tu alicheka tu. Na alijua kabisa kwamba siwezi kumkubalia ndio maana.
Kwa nini wakubalie wazee?
Sasa mimi mtu kashapita age huko jamani. Wa nini sasa?
Mtu gani ambaye ushaikuwa naye ukasema najikaza lakini ana umri hata kama hakuwa babu. Yaani tu mwenyewe ukasema da, hapa hata watu wananihurumia.
Hamna.
Haja kutokea? Wale wote unawamudu. Ah, wewe naye kiboko. Sasa miaka
Sasa mtu mpaka unamkubalia na kwamba unaona kabisa huyu mtu ananifit.
kama miaka 40 hivi.
Hapana, 40 mbali.
Mbali kule. Sasa wewe unajuaje umri wao?
Ninauliza. Hapo kuuliza jina na mwaka.
Au unaomba ID?
Je, ya wapi? Yaani nitaka hata vitambulisho.
Da, bwana umesikia? Huko kuna inspection, lazima ukaguliwe ID na nini. Kabila gani uliamini kwenye mahusiano? Yani, nikikutongoza sema yani namuelewa lakini kabila hapana.
Wanyakyusa. Mungu wangu.
Mwanaume wa kwanza wa Kinyakyusa alikufanya nini?
Hajanifanya kitu. Hajanifanya kitu.
Hajafanya kitu. Wewe walikufanya yani nini kilikufanya mpaka usiwe na imani na mwanaume wa Kinyakyusa?
Mbea anajulikana tu. Napenda sifa.
Ah, upendi mwanaume anayependa sifa.
Sipendi.
Unapenda anayependa nini?
Napenda tu mwanaume ambaye popcorn mambo yake.
Mm. Unavutiwa kitu gani na boy wako uliye naye yani ukimwangalia unasema da, hakuna kama huyu.
Ongea yake, caring yake kwangu.
Na tuzungumzia appearance yani.
Appearance.
Labda ana kitambi fulani hivi.
Awe mrefu, black.
Unajua?
Ana sio mrefu sana, mrefu size ya kati, black.
Kwa kifua hivi.
Au sio?
Sio mwembamba, sio na kitambi.
Mambo ya gym nini?
Jimu aende kwa kutaka mwenyewe.
Anaenda au haendi?
Jamangu. Aende.
Haendi gym. Kwa hiyo ukikutana na mtu wa hivyo anaendaenda gym nini?
Anaenda si aende kwa mapenzi yake, fame wake ndio.
Afu yani sasa hivi si una huyu. Ukakutana na mwingine mwenye sifa hizo ulizozitamka, alafu akawa anakupenda anakukea na nini, unafanyaje?
Sasa hawezi kunipata sasa hivi kwa sababu tayari nipo kwenye mahusiano.
Star gani akikutokea yani kimahusiano, star wa muziki yani akikufuata kimahusiano, wewe mwenyewe unasema hapa sipindui.
Kwanza sijai kutamani kudate na star.
Tutoe neno star tu, yani muonekano wake wewe kwa kuaga wao. Awe ni nje ya nchi, awe ndani ya nchi, awe nchi yoyote.
Kwa wao. Wanakuambia kipindi cha kwenu. Kwa Tanzania, msanii Diamond.
Diamond, mtu huyu hapa. Wewe tu.
Eti wewe, sasa wewe hapana.
Eh?
Umeniambia na ni yupi kama nimekutajia?
Si ndio? Yani yupi star wa muziki ambaye akikuapproach upindui? Diamond Platnumz.
Nitapindua kwa sababu si nipo kwenye mahusiano.
Si ndio? Watu si wana nanili?
Nini?
Si unajua tena mahusiano hayana guarantee. Au ya kwenu yana bima?
Ana bima.
Mmeyakatia bima?
Nimekatia bima.
Okay. Wewe na jamaa nani mwaminifu kuliko mwenzie?
Mimi.
Anakuchiti sana.
Anichiti tena jamani, amini hata kidogo.
Nani mwaminifu sasa?
Mwaminifu mimi.
Ila kwa nini hakuamini?
Sijui yeye. Sijui yeye.
Huwa anakagua simu yako?
Hapo kwenye simu kumpa sasa ndo kibembe.
Ya, kwa sababu ni ngumu. Hata mimi siwezi kukushauri. Kwa sababu ukimpa kuna vitu ataviona humo itakuwa da, hata ule uaminifu hatakuamini tena. Kwa sababu chatting zile nini, wana nini, si unajua tena unaongea ongea.
Cheti. Washikaji. Kila mtu anakutania lake.
Ya, kuna watu unawaita baby, kuna watu unawaita mume wangu na nini, kuna mtu unasema tutatoka usijali, unaambia huyu. Kuna mtu unamwambia niko na hili jamaa hili, sijui ninabana kichizi, unajua zile. Au kuna muda rafiki yako anakwambia, si fulani ananiomba namba yako, unamwambia mpe. Ana viela huyo.
Jamani, hamna.
Eh?
Rafiki yangu ana hizo tabia.
Mshikaji, yani distance ya unapoishi na mshikaji, mnaishi nyumba moja na mshikaji? Yeye anaishi kivyake? Peke yake au na familia au na nani?
Peke yake.
Na wewe?
Mimi naishi na sister yangu.
Kwa nini sasa hamuishi wote? Yaani nini kinachozuia?
Si hatujaoana?
Kwa nini sasa mnafanya mapenzi na mjaoana?
Hilo tatizo. Sijui.
Kwani kinachosababisha watu waoane ni nini?
Malengo na mpango.
Hamna malengo?
Tunayo.
Mnaoana lini sasa?
Mwenyezi Mungu akijalia huko miaka inayokuja. Mwenyezi Mungu akijalia miaka inayokuja.
Okay. Ikitokea mmeachana, kuna mshikaji gani ambaye unasema wewe huyu mwamba anaweza akanifaa?
Wapi?
Ambaye oga ana approach, si yupo?
Hamna.
Au ana reserve?
Hawana.
Kwa nini?
Sijui.
Ushawahi kuongwa?
Kuongwa. Sikuongwa, nilipewa.
Shilingi ngapi? Hela nyingi kabisa.
Hela nyingi kabisa. Milioni 4.
Wai, milioni 4. Ulifanyia nini?
Nifanyia nini?
Yaani ukikiona unakumbuka.
Nikikiona nakumbuka.
Au ndio ununua macho matatu?
Mungu wangu, hamna. Nifanyia vitu vingine tu.
Kama mwanaume wako alikuona wapi? TikTok? Kwa mkweli. Alafu mimi naamini mahusiano ya TikTok, yani mtu akikuona mtandaoni, hayo mahusiano yao yanadumu. Yaani mahusiano ambayo Ukiulizwa mmekutana wapi unashindwa kuelezea. Ndio mahusiano yanayodumu. Unajua hilo?
Yeah.
Kwa hiyo aliku-DM.
Akanidia.
Ilikuwaje sasa, alikufollow nini?
Hajanifollow hata.
Ah, sasa ilikuwaje? Mlikutana wapi?
Sijui, alituma namba ya biashara mwaga nataja mara nyingine kila live.
Kwa hiyo ukataja namba, mwamba akajitokeza, akagombea na umempa jimbo. Na una mpango wa kuzaa naye watoto wangapi?
Hicho kipengele cha kuzaa.
Haiwezekani. Ndio kipengele. Watazaa wenzio sasa. Au fresh tu.
Mungu wangu. Kuzaa ni mipango ya Mungu.
Mipango yako
Mipango yangu kama 2 years.
mbele. Okay. Kwa hiyo mtafunga ndoa kwanza au baada ya 2 years ndo mtafunga ndoa?
Lolote litakalotokea katikati yetu hapo.
Naye anajua.
Anajua.
Nyumbani kwake kipindi gani ulikaa ukakaa muda mrefu?
Nyumbani kwake. Kwake mimi naenda nikiamua muda wote, saa yote.
Ah, yani kuna ile unaenda unakaa wiki, mwezi, siku tatu.
Sijawahi, sijawahi.
Wago unaishia siku ngapi?
Hayo mimi siku 2 au siku 1.5.
Sema ukweli. Kwa nini ukai muda mrefu na unampenda au umpendi sana?
Na nampenda. Sasa niko busy na mambo yangu.
Kwa hiyo upendo, ubizi umezidi upendo.
Haujazidi upendo. Mimi na yeye wote watafutaji. Muda mwingi natakiwa niende kutafuta na mimi natakiwa niende kutafuta.
Kitu gani ukiwa naye anakukera yani? Yaani upendi.
Anachonikia sipendi.
Yeah. Shika shika masimu nini? Ah.
Simu.
Anataka kujua unaongea na nani.
Bora tange kwa nashika kwangu. Ni simu yake muda wote uko.
Ah, muda wote yuko hivi. Alafu ukifika unatia kindege nini?
Sitii kindege. Simu yangu haina kitu kibaya sana nini nitie kindege.
Hujawahi kuweka kindege? Hata siku moja.
Siweki.
Ulishawahi kuwa na mahusiano mawili?
Wakati mmoja. Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu siwezi ya control.
Kuna kipindi cha kufikia kwamba unajiuliza swali kwamba yaani wamekuja watu watatu afu wote unawakubali. Alafu mpaka unajiuliza kwamba hivi hapa nimpende nani? Nikumbuke ile nyimbo ya Diamond, nimpende nani? Isha kutokea condition. Of course wewe ni mwanamke mzuri. Kufuatwa na watu, kuna watu wanakuja kabisa wewe mwenyewe unajiuliza, mimi ni nani nichomoke hapa? Be honest, labda kama una ubaya huo, lakini kama una uzuri huu tunauona, lazima watu wanakuja hata wanne. Kama inakuja V8 hapa unashangaa BMW imefika hapa, mara imekuja V8 new model, kuna Prado. Ukikaa hivi mwenyewe kila ukipima mzani unaona mizani yote inalingana. Isha kutokea?
Yeah.
Nani alikushauri sasa ukachagua mtu?
Shoga yangu anipagi ushauri.
Kwa hiyo uliamua mwenyewe.
Naamua tu. Uzuri mimi na rafiki yangu kwenye swala la mahusiano kila mtu ana maamuzi yake. Kila inapotokea tatizo namwambia bana imetokea hivi na hivi na hivi na hivi. Yeah, ndo ananiambia bana si uliamua mwenyewe.
Mara ya mwisho kudate na mtu ambaye amiliki gari ilikuwa ni lini?
Jitahidi na hivi. Alikuwa amiliki gari.
Muda wewe ni magari tu mandinga.
Tulia.
Mjini usafiri. Lazima upointi ndinga.
Sasa wewe ndio umesema hiyo.
Yupi alikuwa na gari kali katika watu wote ambao washawahi kuapproach? Yaani ukasema okay nishakuwa nao, huyo sio ana Passo, huyu sio ana Harrier, huyu sio ana nini, lakini wewe kuna mambo mmoja alikuwa ana ndinga mpaka anaogopa. Ilikuwa gari gani ile? Mimi najua gari kali lazima zisimame.
Lakini majina ya gari siyajui.
Yaani Lilikuwa likuwaje yani mimi nitalijua tu. Hilo gari lilikuwa likuwaje yani?
Refu refu.
Refu unapanda uingii. Hatari, jeusi hivi au black au white.
Takumchanganyisha mimi sijui.
Eh?
Sijui.
Ah, no, sikuchanganyisha au si mambo yaliyopita. Yeye mwenyewe. Ah, si naye ajipange sasa hivi gari yake ya chini anaweza akanunua. Unajua mwanaume aga anakasirika anunua la juu na yeye.
Eh.
Hmm? Jamaa alikuwa na kazi gani yule? Mwenye hilo gari kubwa hilo.
Ndio hivyo. Sijui kazi yake.
Au kumuuliza? Alishakutoa out mara ngapi?
Out. Sijawahi.
Au kutoa out? Ah. Sasa unapenda out.
Kunitoa.
Mmeshakutana mara ngapi?
Makutano. Mara nyingi.
Mlikuwa mnakutania wapi?
Mtaani.
Hmm?
Barabarani.
Ah, nyie ndo zile gari zinakaa silencer sehemu
Sasa wewe ndo unaiwaza hivi.
pembeni.
Nilijua tu utasema.
Ah, sasa si hivyo mnaongea sasa, si hamna amwendi kukaa sehemu. Alikuwa ni mume wa mtu?
Hapana.
Alikuwa single boy.
Sio single boy, huenda alikuwa na mahusiano yake huko au anayo mahusiano yake.
Ah, ila hajakwambia, hajakuweka wazi. Hoteli gani kali ushawahi kulala yani na mwamba afu kasema ah,
Sijawahi.
hujai kulala hoteli kali? Wewe una hoteli za kawaida tu.
Tunaenda kwake labda hotelini za.
Ah, wewe hupendi hoteli. Unapenda tu mtu kwake. Oya, kama una kwako, huyu hapa hupati kitu. Lazima uwe na kwako. Hii hoteli ni picha nyingi au inakuwaje? Yaani kwa nini hupaamini hotelini?
Kwani
Au upendi ile kugongewa muda umeisha?
labda.
Mambo ya kazi mara kamwombe shuka, piga simu si ah. Unataka ile home mara umeenda jikoni nini umetoka na nini na nini. Unaenda unasalimia majirani.
Lazima majirani wenyewe lazima nijue nimefika jamani.
Na hilo lazima uzingatie.
Niko hapa.
Na kila sehemu ambako ushai kwenda kwake majirani wanakujua.
Lazima wanijue nimefika.
Ili pale utie block. Namba za jirani unazo?
Namba za jirani, sikuwagi na namba za majirani.
Ila tu wanakuwa wanakufahamu.
Utanipa taarifa ambazo sizitaki kwa muda huu.
Ah, yani tu ile ili waoneone hao unaenda kuchota mavi maji nje, mara unapiga piga nao story kuleta ile umke ule nani wife wife nini, kumbe unatia kamba pale utepe.
Wife.
Una block unaweka triangle, wewe hapa kuna mtu. Safi. Ah, nadhani umejifunza kitu kutoka kwa Faraji kwamba lazima ukienda sehemu usalimie salimie majirani nini, umetoka toka nje mara na kitaulo. Mara ni unajifanya una kea kea, mara umeosha vyombo, mara umetoa umemwaga ukoko, mara umeshinda na manguo pale nje, yani ufui, unaingia ndani unatoka, unaingia ndani unatoka mpaka wakukalili. Mara umemuuliza kabila, mara kabila lishakuwa moja, mnaanza kujifanya undugu na nini.
Kabisa.
Jamaa akirudi pale anaona wanakuwa wanamuuliza uliza, amekuja shemeji. Hizo zinatokea, si ndio? Mara wamekuja, yeye yupo ndani, wanasikia wamekuita. Njoo, tulikuwa tunabishana hivi uone. Unatoka. Mama mwenyewe anasema hapa inabidi aingize kwa manyati. Safi lakini. Okay, nataka kufahamu kwenye swala zima la hili story huwa nazisikia. Napenda sana kuuliza hili swali. Nasikia mambo sijui wanawake wanasema wanaume sio wafikishe watu kileleni, sijui na nini. Ni kweli?
Sijui.
Kwa hiyo wewe hujawahi mpaka hujui. Kwa hiyo hujawahi kufikishwa kileleni.
Sijui.
Da. Sasa itakuwaje? Eh?
Sijui.
Wewe unaona unasikia tu hizi story. Ushawahi kumwambia kwamba wewe mbona mimi nasikia tu haya mastori alafu mimi sijui. Eh? Unaogopa. Unahisi lakini wanawake wenzao wanakupaga story. Oya, kileleni naoma.
Hamna.
Hawakupi. Wanakunyima hadi hizo story. Kwa nini sasa wanakufanyia hivyo?
Sijui.
Kuna kitu. Anyway, ulishawahi kuwa na mpenzi ambaye anaumwa?
Mama nini?
Anaumwa ugonjwa wowote, yani muda mrefu. Sio ugonjwa hilo unalofikiria wewe, yani ni mtu wa kidogo mara Yani mguu wangu, mguu wangu, mara mgongo, yani mgongo unanisumbuaga, mara nini, yani ni mtu ambaye ana ugonjwa wake fulani hivi. Haujawahi? Ushawahi kuuguza mpenzi? Hujawahi. Wakiumwa unarudi home.
Sijai kuona akiumwa.
Wanakuficha. Wanajua huwezi mambo hayo.
Kabisa.
Upendi mambo ya magonjwa.
Hawajaniambia tu naweza mbona.
Unaweza kuhudumia mgonjwa kwa muda gani? Yaani mgonjwa akiwa na muda gani wewe unaweza kumvumilia?
Muda wote.
Miaka mingapi? Yaani kwamba ndugu yangu nimevumilia sasa hii miaka inatosha. Acha na mimi nikapuyange.
Kwa sababu sijawahi kupata huyo mtu. Lakini swala la ugonjwa, mimi nimeumwa ila ikaumwa. Kumhudumia mtu anayeumwa na kwamba hadi Mungu atakapotaka yeye kwamba kamponya.
Yaani ufanye kitu chochote hapo. Unamuuguza yeye tu kila siku ti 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 ti.
Namhudumia. Kwa sababu hajapanga yeye haya maradhi, Mungu ndo kampa.
Wewe unaweza.
Nasimama naye vizuri sana.
Wife material. Eh?
Niko vizuri.
Kitu gani unahisi wewe unacho wanawake wengine hawana? Yaani mwanaume akifika kwako anajivunia kwamba da, sijawahi kukutana na mtu kama wewe.
Mtihani.
Ufanye mtihani.
Kitu ambacho ninacho wanawake wengine hawana.
Yaani wewe mwenyewe unasema oya, hii ndio silaha yangu.
Kila mtu anacho ambacho Mwenyezi Mungu kamjalia. Kila mtu anacho ambacho Mwenyezi Mungu kamjalia kwa wakati wake, kwa muda wake na kwa si unajua hata mwanaume ana choice ya mwanamke anayemtaka. Kwa hiyo wewe na mimi nina choice yangu ambao wao wanaipenda kwangu na mimi naipenda kwao, hivyo. Kwa siwezi sema nina kitu special kwa sababu kila mtu ana kitu special kwa muda wake na kwa wakati wake.
Mpenzi wako akifanya nini unamwacha? Yaani kwamba kwa hili haiwezekani.
Akifanya nini nitamwacha? Sijui.
Ina maana wewe huna mipaka kwamba yani ukifanya hili mimi haiwezekani tena kuwa na wewe.
Akimtongoza labda rafiki yangu.
Unamwacha. Mahusiano yanaishia pale. Shemeji, usimtongoze rafiki wa Faraji kwa sababu mahusiano yenu ndo yatakuwa yamefika mwisho kabisa. Kwa hiyo marafiki wa Faraji na nyie pia jichungeni, msije mkamuingiza shemeji manini matatani. Ehe, umesema wewe ni mwaminifu kuliko yeye. Okay. Unajivunia kuwa na mpenzi wako? Kabisa. Anaitwa nani?
Jina lake sasa, Mungu wangu. Sijui.
Anajivunia kuwa na wewe, lakini jina lako sijui. Okay. Unaweza ukatupa namba tukampigia simu?
Hapatikani kwa kweli. Hapatikani. Yupo mabondeni hapatikani.
Mpaka sasa hivi mna muda gani kwenye mahusiano yenu?
Sijui hata.
Okay. Najua inaweza kuwa sijui. Ulishawahi kukojoa kitandani ukiwa mtu mzima? Nimekukumbusha mbali. Inatokea uliteleza, ilikuponyoka, ulilewa.
Ndio situmii pombe, sijawahi.
Hujawahi kukojoa kitandani? Okay. Uliacha kukojoa kitandani ukiwa na umri gani?
Kwa miaka 9.
Ulikuwa na miaka 9. Miaka 9 ulikuwa mkubwa kidogo.
Kwa la tatu.
Ilikusumbua?
Kwa nasikia raha tu. Nalala.
Ukienda ugeni?
Kienda ugenini, wananilaza sebuleni.
Kwa hiyo unakojoa sebuleni. Ukojoa sebuleni asubuhi inakuwaje?
Mimi nilikuwa mjanja sana. Kwa nikikojoa na mwagia maji.
Maji kwa juu. Au unakusanya nguo unaziweka juu unazilalia zinafyonza panakauka.
Nilikuwa na mwaga maji.
Alafu kisha mwaga maji.
Sasa nilikuwa nataka kunywa maji, bahati mbaya kikombe kimenidondoka.
Harufu hawaoni.
Bibi ndo alikuwa anajua harufu nikiwa nyumbani.
Da. Ushakuwa na mahusiano na mwanaume ambaye hajatahiriwa?
Alex ananikomoa, naomba niache.
Sema inatokea tu, mkutana na mtu, mwanaume hajaenda jando.
Sijui.
Hujui maana yake ishakutokea. Ulifanyaje?
Hapana, mimi sijui.
Faraji. Una neno gani la kuambia wanadada wengine kuhusiana na mahusiano? Wengi wanaogopa sasa hivi kuingia kwenye mahusiano. Hebu wape ushauri. Unaona wewe hujaogopa. Unakabiliana nayo tu mpaka mafumanizi yanatokea.
Mahusiano kwanza inatakiwa kujitambua, kujielewa, kujitafuta na kujua thamani yako wewe ni nani kwa huyo mtu na katika jamii pia.
Mtu akikutongoza leo, inachukua muda gani wewe kufanya naye mapenzi?
Nachukua muda. Yaani tukizoeana.
Hauwezi kumpa leo leo? Haija kutokea. Wewe ni mwanamke mzuri.
Asante.
Ulishawahi kuitwa na mwanaume sehemu ukaenda nyumbani kwake ukafika akakubadilikia?
No.
Haujawahi?
Kwa sababu mimi ni mtu ambaye yaani sikubali hivi hivi kuja kwenye nyumba ya mtu.
Kabla hujaanza kukataa ulijifunza.
Yaani haijalishi awe rafiki.
Si kwanza si ulishai kwenda ndio maana ukajua.
Kwa nishawahi kwenda?
Yaani ushai kuitwa ukaenda, alafu ikakutokea ndio ukajua ukasema we sasa hivi siitwi, nikaenda hata kama wewe mshikaji.
Hapana, haijawahi kunitokea.
Haija kutokea. Hujai kubakwa? Kweli? Wewe na mwenzio kuna nani anaanza kumwambia mwenzake kwamba tufanye, yani
Ah, sijui.
eh?
Sijui.
Yeye ndo anaanzaga.
Sijui.
Ushawahi kumwambia siku moja nimechoka, afu akakung'ang'aniza, nimechoka, futa mikono nini? Haija kutokea. Kila kitaka imo.
Eh.
Unakubali tu.
Nataka kubali tu. Hamna.
Safi sana. Na ndivyo inavyotakiwa. Tuki kukaza nini? Yeah. Huyo ndo Faraja bwana. Haya mambo ya kukaza kaza hivi. Sasa nimechoka sasa ni habari hizo Faraja hana. Mwamba akisema oya, yeye anakubali. Safi sana. Faraja, hebu watajie mitandao yako ya kijamii unapatikana kwa jina gani?
Natumia TikTok, natumia na Instagram. Instagram natumia Faraja_cute1234 na TikTok natumia Faraja_cute and cute one. Yeah. Yes.
Kazi kwenu. Faraja ndo huyu hapa. Mmesikia mambo mengi sana kutoka kwake juu ya mambo ya mahusiano. Kipindi ni Kikaango cha Mahaba kutoka QTV na ulikuwa na mimi pamoja nawe niite Alex Ngosha. Kwenye Instagram wananiita Alex_Ngosha. Facebook wananiita Alex Mgeta Fighter. Utanipata huko kote toka tunajadiliana mawili matatu kuhusiana na mambo ya mahaba. Wengi wananiuliza bana eti oh wewe si umeoa si na nini na nini, au mwingine ananiambia basi mahusiano yako si yatakuwa nini. Sikiliza nikwambie. Nyoka ana sumu tumboni, ila ukimpa sumu anakufa.
Kikaango cha mahaba, cha mahaba.
Kikaango cha Mahaba.